Wananchi na hili la kukuza shule zote. Elvis, maoni ndo haya yanatolewa, sijui wewe unaonaje ama wananchi pale Eldoret wanasemaje kuhusiana na kwamba wachague shule za maeneo karibu na watokako, wasiende mbali na kwao? Kuna heri, kuna shari.
Hisia ni mseto hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, manake kuna wale wanasema sasa mustakabali wa walimu utakuwaje? Manake kama mwalimu anafunza katika eneo tofauti, vilevile hatalazimika kwenda katika labda ile shule ambayo iko karibu na maeneo husika. Kwa hiyo ni jambo ambalo limezua mdahalo hasa miongoni mwa wakazi katika kaunti ya Uasin Gishu, lakini wacha niwahoji baadhi yao tusikize maoni yao wanasemaje. Kama labda wale wanafunzi hasa katika shule za sekondari, hasa zile shule za kutwa, wanatarajiwa labda kwenda katika zile shule ambazo ziko karibu na maeneo yale wanamoishi. Wewe binafsi yako unasemaje? Unaitwa, wanakuitaje kwanza?
Mimi naitwa Florence Ayuma.
Ehe. Ndio, unasemaje? Maoni yako ni gani?
Okay, maoni yangu ni kwamba sioni kama itasaidia anything because hata kama mnafungia wanafunzi wakae mahali penye wako, still kuna wale walimu wana travel from a far distance wanakuja hapo kuteach wanafunzi. What if penye wameenda wamekutana na watu fulani, ama kuna teachers wenye wako walevi, wameenda kwa club wamekutana na watu tofauti tofauti, wanakuja kesho yake wako class na wanafunzi.
Ehe.
Sioni kama inasaidia anything unless kama wanasema ni hapo penye wanafanyia, pia walimu nao wakuwe strictly like wafungiwe pia hawa wako kwa hiyo kama ni area fulani ama kaunti fulani, pia wakuwe within, as in wasikuwa wanatoka nje na nje, yani kukuwe na restrictions pia upande wa walimu. Alafu pia wazazi on the other hand, maybe mzazi weekend anajisikia kupeleka mtoto out, unaona, anapeleka mtoto out, unapata mzazi mwingine kutoka mahali pengine ameleta mtoto out, unaona, wakikutana hivyo still tu haita change anything.
So unasema halitawezekana.
Haiwezekani hiyo. Mimi kwa maoni yangu mimi haiwezekani. Yeah.
Asante sana. Hiyo ni maoni kutoka kwa Banati hapo. Wacha nimsikize mzee. Mzee, unasemaje? Valia vizuri barakoa.
Mimi ningependa kusema kwa maoni yangu, unaitwa George Kamau Njuguna kutoka Munyaka.
Yes.
Kama watoto hawatoki shule nyingine mpaka shule nyingine, corona inaweza pungua. Yeah.
Ndio. So wewe binafsi yako una mtoto katika shule ya upili na tuseme kwamba kuna shule yoyote ambayo ni shule ya kutwa pale, wewe hauna tatizo lolote mtoto wako akitoka ile shule ambayo ilikuwa labda ni shule ya kitaifa aende katika shule ambayo ni ya mkoa, hasa katika eneo lile?
Mimi sina shida na hapo. Bora kuwe na mambo na barakoa, distance hivyo, na mambo ya kunawa mkono, na mambo ya kupimwa joto, mimi sitakuwa na shida na hiyo. Yeah.
Kwa hiyo nakubaliana na hiyo hoja.
Nakubaliana na hiyo maneno.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Okay, thank you.
Wacha ni hoji kijana barobaro hapa. Valia vizuri barakoa. Wanakuita nani na maoni yako ni gani?
Unaitwa Coco Dennis.
Ehe.
Maoni yao hii ni specific primary ama secondary?
Secondary.
Secondary.
Naam.
Haya, hapo itasaidia juu naona kama unatoka hapa karibu, lakini swali langu ni je, kama sasa wanafunzi kama ni hapo utasomea hapo na walimu wenye wanatoka mbali au hao watasaidiwanaje? Watakuwa wanakuja wanafunza, ama wenye wako karibu watafunza hapo ama watafanyaje?
Ndio.
Hiyo ni swali yangu juu mimi naona itasaidia, itapunguza corona na mahitaji yote itakuwa rahisi juu kama atakuwa anaenda karibu hapo, hakuna nini ya long distance kwenda juu itakuwa ni karibu hapo na kuwasiliana hapo. Ikipatikana kama ni shida yote, wako karibu hapo juu itakuwa kama anaweza kuwa kama anatoka mbali, unaona.
Okay. Asante sana. Wacha nisikie vile vile kutoka kwako na kutana nani aise.
Halo.
Ndio.
Unaitwa Bwaso Koto Uondo.
Ndio, maoni yako ni yapi kuhusiana na hayo mambo kwamba mtoto anatarajiwa kusoma ile shule ambayo iko karibu? Angalia kule.
Hii huwezi saidia chochote, hata huwezi punguza chochote. Watoto wasome tu mahali penye wanasomanga au watafute tu mbinu ingine, lakini ati mtoto sasa asome mahali penye yako, hiyo itakuwa ngumu. Juu hata mimi kama mzazi, mimi watoto yangu wanasoma town. Sasa watasomaje mahali penye nakaa? Hiyo iwezi punguza chochote. Wacha tukae tu hivi vile tuko na maisha yaendelee mbele. Mungu anajua vile atatulinda. Serikali waje kutusumbua sisi bwana, watupe nafasi. Hata hao wanaenda kwa rally nini nini, hatuoni hata wavai barakoa. Kwa nini sasa? Na wanatangaza ati corona hii, corona iko. Hata sisi tunasikia tu corona iko. Hatukatai iko, lakini mtu mwenye anajua ati huyu corona alishika sijui. And I'm the first person. Sasa wacha niambie serikali, hiyo jambo sijawahi tangaza. I'm the first person mwenye corona ilishika. Nilitembea hospitali yote wakanipima ugonjwa yote.
Hawakupata chochote. Lakini wakati nilirudi nyumbani nikachemuza ndimu, tangawizi na kitunguu saumu, nikakunywa, nikapona. Baadaye nasikia ati ugonjwa imekuja ambayo inaitwa corona. Wakati niliangalia hizi symptoms nikakumbuka na ugonjwa yenye nilishe. Sasa corona iko na dawa pia iko, ni ndimu, kitunguu saumu na tangawizi. Chemusa, kunywa, maisha yanaendelea mbele. Asanteni sana.
Haya, wacha tumalize nawe. Wewe unasemaje wanafunzi kusomea ile shule ambayo ipo karibu na maeneo ambayo wanamotoka?
Kwanza kwa majina naitwa Yeah.
Valia vizuri barakoa yako.
Kwanza kwa majina naitwa Boniface Kiplagat. Maoni yangu ni kwamba hiyo haitakuwa suluhu kwa sababu kwa mambo na regional balancing in terms of schools, they are best performing schools. Alafu sasa huwezi sema mashule wale tuseme wenye wako Baringo for example wasome huko na ni wanafunzi ambao wamepita vizuri, they qualified, wameenda shule national schools. So mimi sioni kama itasaidia chochote.
Lakini tunaongelea shule za kutwa, day schools.
Yes. So hiyo kama ni day schools mi sioni kama kuna shida yoyote. They can, yeah, the government can actualize that plan. Yeah.
So hata kwamba shule iwe ya kitaifa, shule uona iko katika ile level kidogo ambayo si ya kitaifa, unaona haita dumaza elimu?
Ah, no, haiwezi. Haiwezi.
Haya. Haya mzee, malizia basi, naona tumezungumza na watu wengi.
Yes.
Valia vizuri barakoa.
Yes, kwa majina naitwa Francis Kipkeu na mimi ni mzazi. My last born is in form 3. When I look at this issue of utovu wa nidhamu.
Si mambo ya utovu wa nidhamu, ni mambo ambayo yanahusika kwamba wanafunzi sasa wale wanasomea shule za kutwa, day schools, wanasema kwamba ili labda kusaidia labda kuenea kwa yale mambo ya corona, mtoto atahitajika asomee ile shule ambayo iko karibu na nyumbani. Unaona?
Naona kama hiyo sitakubaliana na hiyo kwa sababu some of these things we are not sure even they are there. Hizi vitu zimekuweko na zitakuweko. So hii za kusema ati corona imeleta hii changamoto sioni kama ni ukweli. Because I have not seen, I have not come across. Na mi natembea, mi familia yangu iko Athi River, mi naendanga Marakwet na kuja hapa. So hii issue I don't think it is.
So mtoto kusomea shule ambayo iko karibu na nyumbani, unaona itapunguza ubora wa elimu ama ni kwa sababu gani ukubaliani nayo?
Si, unajua if we interact ile tu community ile umezaliwa hapo, umesomea hapo, I don't think we can produce any leader. Hiyo sioni kama itasaidia. We are just burying our heads in the sand, lakini let us look at the broader picture. Tusiangalie kwamba hii ni hii. Let us look at the broader picture, ile itasaidia nchi.
Okay.
Thank you very much.
Asante sana, ndizo hisia na maoni Matambo. Najua kwamba tuna watu wengi ambao wangependa kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda labda tutashikilia hapo, lakini ndizo hisia ambazo zimetoka kwa baadhi ya wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu, wengine wakikubaliana naye, wengine wakisema kwamba itapunguza ubora wa elimu. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeendelea kuzua mdahalo hapa mjini Eldoret na litazidi kuzungumziwa. Hivyo idara zinazohusika basi litahitajika kulitathmini hasa kwa undani zaidi.
Shukran sana Elvis. Maoni swafi kabisa, maoni mseto, maoni mahuluti, japo wengi wamefikiria ni kwa sababu ya masuala ya kwamba kusienee korona, lakini zaidi kama ulivyotaja ule ubora. Shukran sana. Na mtazamaji pia wewe zungumza nasi pale kwenye mitandao ya kijamii iwapo unahisi kwamba kutakuwa na ubora, utadorora ubora ama utaboreshwa kuhusiana na swala hili la kila mtu asome kwao, haswa shule za kutwa. Nafahamishwa na mwelekezi wangu mama, habari ambazo zinatufikia katika chumba cha habari ni kwamba kaunti ya West Pokot imepitisha ule mswada wa marekebisho ya katiba BBI. Chini ya BBI, kaunti ya West Pokot imekuwa ya tano kupitisha mswada ule wa marekebisho ya katiba mwaka 2020 BBI. Narudi nizungumze zaidi na Bwana Wesaya Maina, mchambuzi wa masuala ya elimu, ila kwa sasa wacha nimeze mate kidogo, usiende mbali.